Hii ni Honest Media. Mimi ni Abubakar Musa. Karibu katika kipindi chetu cha The Historic Journey, kipindi ambacho kinakujulisha makala mbalimbali za kihistoria kutoka hapa nchini Tanzania. Ili kuwa mwanafamilia yetu, endelea kutufuatilia katika channel za mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook, TikTok, Instagram na WhatsApp. Karibu sana. Katika mandhari ya ukanda wa pwani ya kaskazini mwa mji mkongwe wa Zanzibar, yapo mabaki yasiyo ya kawaida, magofu ya Maruhubi, mabaki yanayosimulia simulizi ya utukufu, mapenzi na kuanguka kwa enzi ya kifalme. Si tu mawe yaliyobaki, bali ni ushuhuda wa historia hai ya karne ya 19 iliyobeba harufu ya ubani, sauti ya taarab na siasa za kifalme. Kasri la Maruhubi lililojengwa mnamo mwaka 1882 chini ya agizo la Sultan Barghash bin Said, sultani wa pili wa Zanzibar, aliyejulikana kwa mapinduzi makubwa ya ujenzi wa mji na mwanzilishi wa miji visiwani humo, huku lengo kuu la ujenzi wa kasri hilo ni kuwapa makazi wake zake wapatao 99 kwa mujibu wa mila na tamaduni za kifalme. Eneo maalumu lililochaguliwa ni Maruhubi kwa kuwa lilikuwa ni kijiji kilichojulikana kwa mandhari yake tulivu karibu na bahari na umbali mfupi kutoka mjini. Kasri hili lilijengwa kwa kutumia mawe ya matumbawe kutoka pwani ya Zanzibar na mbao imara kama mvule na mninga kutoka katika maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Mafundi waliokuja kutoka Uarabuni, India na visiwa vya karibu walileta ustadi wao wa kipekee na matokeo yakawa ni jengo lenye mvuto wa majengo ya Kiarabu na Kiislamu. Kasri hilo la Maruhubi lilijumuisha ukumbi mkubwa wa kupokelea wageni, vyumba vya kifalme vilivyopambwa kwa nakshi na mapazia, mabafu ya Kiarabu yanayojulikana kama hammam yenye mfumo wa maji moto na mabustani ya kifalme yaliyojaa mitende, maua na baadhi ya vyumba. Kasri hili halikuwa tu makazi, lilikuwa kitovu cha shughuli mbalimbali ikiwemo mikutano isiyo rasmi ya kifalme, sherehe za kifahari zilizofanyika usiku wa manane ikiwemo taarabu, dansi na vyakula vya kimataifa vilivyomiminika hapo. Mapokezi ya mabalozi wa kimataifa akiwemo Sir John Kirk wa Uingereza aliyefika Zanzibar mwaka 1866, ambaye pia aliandika katika baadhi ya barua zake na kutafsiriwa kuwa Maruhubi ni pepo ndogo iliyoletwa duniani. Wake wa Sultan waliishi kwa uangalizi maalum, wakifurahia utulivu wa kifalme ulioundwa kwa kuta za mawe na kimya cha bustani. Lakini mwaka 1899 giza liliingia. Moto mkubwa uliteketeza sehemu kubwa ya kasri. Chanzo chake hakikuwahi kufahamika rasmi. Taarifa zinaeleza kuwa huenda ni taa ya mafuta iliyosababisha ajali. Huo ukawa mwisho wa Maruhubi kama kasri la kifalme. Kasri halikuwahi kujengwa tena na kilichobaki ni magofu yenye hadithi nzito. Umuhimu wa magofu ya Maruhubi unajitokeza pale ambapo yamekuwa ni kioo cha historia na urithi wa utamaduni. Magofu ya Maruhubi si mawe tu matupu yaliyosanifiwa vizuri na kuwa kasri kubwa katika karne ya 19, bali katika upande wa kihistoria yanahifadhi simulizi ya maisha ya kifalme ya karne ya 19 visiwani Zanzibar. Kiusanifu yanahifadhi ustadi wa ujenzi wa kale kwa mchanganyiko wa tamaduni za Bahari ya Hindi. Katika elimu, wanafunzi na watafiti hujifunza historia, usanifu na siasa za zamani kupitia mabaki haya. Na katika utalii ni kivutio muhimu kwa watalii wanaotaka kugusa historia kwa miguu yao wenyewe. Hali halisi kwa sasa katika magofu ya Maruhubi yanasimama chini ya uangalizi wa Zanzibar Department of Antiquities.
Ingawa hayajakarabatiwa kikamilifu, bado yanaonyesha uzuri wake wa zamani. Nguzo zimebaki, njia za maji zinaonekana, na watalii hupita wakifurahia ukimya unaosema zaidi ya vitabu. Serikali na wadau wa utamaduni wameonyesha nia ya kuyahifadhi kwa manufaa ya vizazi vijavyo, kwa kuhakikisha historia haifutwi, bali inasimuliwa kwa vizazi vipya. Kama ungeweza kusikiliza kuta zile, zingekuambia mengi kuhusu malkia wa mfalme, wageni waliovutiwa na bustani na sultani aliyejenga kasri kwa heshima ya mapenzi. Magofu ya Maruhubi ni zaidi ya kivutio, ni somo, ni hadithi na ni urithi wetu. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Abubakar Musa. Subscribe katika channel yetu ya Honest Media kwa kuandika Honest Media katika channel zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante.